Na tukiangazia mengine ambayo yanajiri ni kwamba changamoto ya kupata maji safi katika kijiji cha Korea viungani mwa mji wa Narok sasa imezikwa katika kaburi la sahau kufuatia uzinduzi wa mradi wa kisima cha lita 30,000 kwa udhamini wa Wasamaria Wema kutoka nchi ya Korea. Akizungumza na wanahabari baada ya uzinduzi huo, balozi wa zamani wa Kenya huko Korea Govi Kitau alisisitiza kwamba miradi ya kusaidia wananchi wa mapato ya chini itasaidia kuinua viwango vyao vya maisha. Mradi huo uliokamilika baada ya miaka 3 unatumia nguvu za miale ya jua na kuwafaidi wenyeji na shule mbalimbali katika eneo hilo.
Most important part today is what we call the public diplomacy. Ile inahusu wale watu hawako kwa serikali. So the missionaries from Korea have really strengthened that relationship between Kenya and Korea through public diplomacy.
This is more than water. This is our 20 years prayer. We are here. From Korea, from America, they supported all together.
Tutakuwa tunakuja tunachotea ng'ombe, siku kadhaa imepata maji. Tulikuwa tunaenda kilomita kama 4, 5, saa zingine inaisha, una pesa ya kumwagia maji, mnakaa.
Shule yetu iko na wanafunzi wengi, takriban wanafunzi 500 hivi. Mradi huu wa maji utatusaidia sana kwa sababu wanafunzi wetu hawajakuwa na maji ya kutosha. Tuna matangi machache, hatuna tap water. Sasa tumeipata, tutafanya ukulima wa mboga, tutapata usafi wa kutosha sababu tutakuwa tunaosha vyoo, madarasa na hata wanafunzi.